Wapendwa katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa tumekutana tena leo kwenda kujadili au kwenda kujifunza maneno ya Mungu. Na leo tunakwenda kujifunza pale tunasema amua kuishi ndani ya Yesu. Utanielewa utakaponifuatilia kwamba kwa nini tunasema amua kuishi ndani ya Yesu. Kabla hatujaendelea, kwanza twende tukasome kile kitabu cha Yohana au tunasema Injili ya Yohana 15 mstari wake ule wa 5. Kisha tukishamaliza kusoma basi tuendelee na hii mada yetu au ili somo letu, amua kuishi ndani ya Yesu. Kuishi ndani ya Yesu kuna faida nyingi sana. Kuishi ndani ya Yesu utafarijika na vitu vingi sana. Acha tusome ndipo tutaelewa ni nini namaanisha. Acha nisome katika jina la Yesu. Ninafungua Biblia yangu na kusoma Injili ya Yohana 15 mstari wake wa 5 inasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya neno lolote. Amen. Kwa hiyo andiko linasema mimi ni mzabibu nanyi ni matawi. Atakaye ndani yangu nami nakaa ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi fanya kitu au hamwezi fanya neno lolote. Ndugu zangu, ninawaambia kwamba kumbe unapoishi ndani ya Yesu basi wewe huzaa sana, na bila yeye hauwezi kufanya jambo lolote. Ndio maana nasema amua kuishi ndani ya Yesu sasa. Ndugu zangu, kuishi ndani ya Yesu ni kuwa na uhusiano naye wa karibu siku zote, na tunapata mahusiano hayo ya karibu kupitia maombi, kusoma neno la Mungu na kutii mapenzi yake. Na tunapokaa ndani yake tunapata nguvu za kushinda majaribu. Amen. Ndugu zangu, na tunapokaa ndani yake tunapata nguvu za kushinda majaribu na amani katika changamoto na uwezo wa kuzaa matunda mema ya kiroho. Ndugu zangu, mtu anaishi ndani ya Yesu aongozwi na tamaa za mwili, bali na Roho wa Mungu, na maisha yake hubadilika na kuwa ushuhuda kwa wengine. Kuna mambo ya kufanya ili kuishi ndani ya Yesu. Nifuatilie uone ni mambo gani nataka nikueleza. Kuna mambo ya kufanya ili kuishi ndani ya Yesu Kristo. Amen. Kwanza unatakiwa uombe kila siku. Soma neno na kutafakari neno la Mungu. Soma na kutafakari neno la Mungu. Epuka dhambi na utubu pale unapokosea. Shiriki ibada na ushirika wa waamini. Mtii Yesu katika kila eneo la maisha yako. Amen. Kwa hiyo ndugu zangu, ndugu yangu, nakusihi, amua leo kuishi ndani ya Yesu. Ndani yake kuna uzima, kuna amani, kuna furaha na kuna wokovu wa milele. Bila Yesu hatuwezi kufanya chochote chenye thamani ya maisha ya milele. Badilika ndugu yangu, unasubiri nini? Amua leo kuishi ndani ya Yesu. Amen. Kwa hiyo kumbe hakuna kitu cha kusubiri, ni wewe kuamua. Naweza nikakukaribisha ili uweze kuamua na ukasema, Bwana Yesu, ninaomba unisaidie kuishi ndani yako kila siku. Niongoze kwa Roho wako Mtakatifu. Uniondolee kila kinachonitenga nawe na unifanye niwe mwanafunzi mwaminifu. Amen. Na Mungu atakubariki. Twende tukaangalie kitu kingine katika hapa unapoamua kuamua. Ndugu zangu, tuamue sasa. Uwanja ni wako. Kila kitu umeachiwa wewe maamuzi.
Umepewa akili na utashi wa kuweza kuchagua, lakini kwa ushauri wangu ninakuchagua, amua sasa kuishi ndani ya Yesu Kristo. Amen. Sawa ndugu zangu, tuliangalia mambo ya kufanya ili kuishi ndani ya Yesu na tukaona kuna omba kila siku. Na sasa nataka niwaambie omba kila siku maana yake nini? Omba kila siku hapa tunajifunza nini? Omba kila siku hapa tunajifunza nini? Tunataka kuelewa kitu gani hapa? Fundisho lake ni nini hapa? Tutasoma kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:17 inatuambia ombeni bila kukoma. Kumbe unapaswa kuomba bila kukoma. Omba kila siku, omba kila wakati, omba kwa kila jambo, kwa sababu tunapaswa kuomba bila kukoma. Amen. Kumbuka, maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Wewe ukitaka kumpigia Mungu, haina haja uchukue namba za simu yako. Namba za simu ni hiyo, ni maombi. Kuomba unakuwa unazungumza na Mungu. Kwa hiyo njia ya kuzungumza, njia pekee ambayo wewe utaweza kuzungumza na Mungu basi ni maombi, hakuna kitu kingine. Zungumza na Mungu sasa. Kwa hiyo njia pekee ya kuzungumza na Mungu ni maombi. Kwa hiyo wewe kama unataka kuzungumza na Mungu wako, tumia maombi. Mungu anawapenda watoto wake wale wanaomtafutao na anapenda kuzungumza nao. Sasa wewe unangoja nini kuzungumza na Mungu kila siku kupitia maombi? Kupitia maombi tunazungumza na Mungu, tunamwabudu, tunamuomba msaada wake. Kupitia maombi tunazungumza na Mungu, tunamwabudu, tunamuomba msaada wake, tunawasilisha mahitaji yetu mbele zake. Kwa hiyo kuomba kila siku inaimarisha imani yetu, hutupa amani ya moyo na hutusaidia kushinda majaribu ya maisha. Kwa hiyo unapoona unapitia changamoto nyingi, majaribu yanakuandama, zungumza na Mungu kwa kupitia maombi. Hata Yesu mwenyewe alikuwa na desturi ya kuomba mara kwa mara. Sio kama Yesu labda si mtakatifu, bali alikuwa anatuonyesha mfano wa kufanya, mfano wa kufata. Ndio maana pia tukisoma katika Injili ya Luka 18:1, Yesu akawaambia mfano wa kwamba inawapasa kumuomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Kwa hiyo wewe muombe Mungu siku zote, hata kama unapitia majaribu gani, wewe muombe Mungu, usikate tamaa, usichoke kumuomba Mungu. Nitakupa faida za kuomba kila siku. Hujenga mahusiano wa karibu na Mungu, huongeza imani na matumaini, hutoa amani na faraja moyoni, hutupatia hekima na mwongozo wa Mungu. Amen. Hutuwezesha kushinda majaribu na vishawishi. Vishawishi ni vingi, vishawishi ni vingi, huwezi kuvishinda hivi hivi bila kupata maombi, kuongea na Mungu. Na njia pekee ya kuongea na Mungu ni maombi. Shinda vishawishi kwa kuomba kila siku. Amen. Kuna watu wengine wanasubiri mambo yawafike hapa, matatizo ya waandame, ndio wanaomba, ndio wanazungumza na Mungu. Usisubiri matatizo ndiyo ya kufanye uombe. Fanya maombi kuwa sehemu ya maisha yako kila siku. Mungu husikia maombi ya watoto wake na hufanya kazi kwa wakati wake mkamilifu. Hata baba ukiwa unamuomba kitu, hata labda siku ya kwanza akakusikiliza ukaona amesahau, zidi kuomba. Kwa hiyo kila kitu kinatokea kinapatikana kwa maombi. Kwa hiyo fanya hivyo sasa, kaa ndani ya Yesu uone hizo faida. Amen. Unaweza ukamkaribisha Mungu, unaweza ukamwambia Mungu akusaidie, ukasema Baba wa mbinguni, nisaidie niwe mtu wa maombi kila siku.
Kutegemea nguvu zako katika kila jambo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Na Mungu atafanya jambo juu yako. Tuendelee ndugu zangu, twende tena tukatafakari neno hili. Bado tuko katika ile ile mada yetu, soma na kutafakari neno la Mungu. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Bado tunaendelea na hii mada yetu, amua kukaa ndani ya Yesu na mambo ambayo yatakufanya kukaa ndani ya Yesu. Kwa hiyo tunaenda kipengele cha pili ambacho kinasema soma na kutafakari neno la Mungu. Twende tukasome kile kitabu cha Yoshua 1 mstari wake wa 8. Tuone tunaambiwa nini hapa. Amen. Ninasoma katika jina la Yesu. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia matendo sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Kwa maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Amen. Naam. Tumefundishwa nini katika hili andiko? Ni nini ambacho tunataka kukijua